Fundisho tuliowahi kutumia hapa, tunapata majibu kwa wanaotusikiliza kwenye YouTube. Wanatuambia jinsi ambavyo wanabarikiwa. Kwa hiyo kwangu pia naona ni neema kubwa kwamba ninaweza nikasema kupitia Kaloleni na watu wengi wakanisikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru Mungu kwanza kabla sijasema neno. Jehova Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Ni jioni njema ya pekee kabisa tulioipata, ambayo Mungu haifanani na nyingine yoyote. Ni jioni ya kusema na wewe, tukakusikia nawe ukatusikia kwa kupitia maandiko matakatifu. Tunaomba sehemu hii ya huu mkate unaoenda kutumegea leo ukapate kuwa sehemu ya furaha ya kila mmoja kwa vizazi vyake vyote. Asante kwa sababu ya fundisho la Kristo ambalo ndio msingi wa kanisa. Tuendapo kusikia maneno yako, tuuishe ufahamu wetu, tuweze kuyaelewa na kuyafahamu na kuyajua mapenzi yako. Asante katika jina lililopita majina yote, jina la Yesu Kristo aliyefufuka. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimeimisi Jumatano iliyopita kwa sababu kulikuwa na maombi ya kawaida kwenye kanisa, lakini pia ninafurahia kwamba bado mnatamani kunisikiliza. Amen. Furaha yangu ni hii. Haleluya. Ninachopenda, yani mimi moyo wangu uko upeupe, ninachopenda hasa sana sio kitu kingine, ni kila mmoja amjue Yesu. Na kumjua Yesu hakuwezi kumalizika kwa siku moja. Hata utakapoingia kwenye kaburi hatutamaliza kumjua. Yeye ni mpana sana. Amejipanua sana kwenda juu, kwenda chini, kwenda kulia na kushoto. Kwa hiyo kila leo kwetu sisi ni elimu tunajifunza. Amen. Na hiyo ndio muhimu katika ukomavu wa kiroho. Huwezi ukasema umefika au huwezi kusema umekomaa. Lazima ukue kila siku. Haleluya. Na kibinafsi mimi mwenyewe ninajikuta mara nyingi ninajifunza kuliko ninavyofundisha. Kwa hiyo sehemu kubwa ya maisha yangu ninajifunza kumjua Yesu zaidi kuliko ninavyofundisha watu. Kwa hiyo ninamfaidi sana Yesu mimi binafsi. Ninafaidika mambo mengi mimi binafsi kuliko ninavyoweza kuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye uendelevu wa lile somo tulioanza, changamoto za vijana tunawezaje tukazishinda, mwendelezo wangu unaweza kukumbuka kwanza tulianzia wapi. Na kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 nafikiri mstari wa 9. Ninyi ni mzao mteule. Amen. Naomba hilo neno, sahau kila kitu, lakini hapo usiondoke. Sema amen, amen. Yaani jenga confidence fulani ya wewe ni nani katika andiko lile. Maana hilo sio la kwako kwa kupewa na mwanadamu, ni Mungu amekupa. Amen. Liko katika uungu, haliwezi ondolewa na mtu, hata kama ni mtu wa aina gani, hawezi ondoa ule ukweli wa wewe ni nani kwa mujibu wa maandiko. Amen. Sasa tulitembea tembea katika maandiko mengi sana katika vipindi vile vya nyuma. Lakini target yangu ni wapi? Amen. Target yangu ni wapi? Na kama tutafika hapo kwenye hiyo eneo ninaloliwaza kimaandiko, I'm surely, kama umenisikia siku za nyuma nilikuwa nasema hii dunia ni rahisi. Mambo ni marahisi duniani. Nina uhakika kwa 100% tukaingia kwenye hilo pazia hilo. Haleluya. Tukapenya kule mahali wengine hawawezi ingia, wewe ukapita ukafika pale. Believe Ninavyokuambia, chini ya mbingu hii hakuna kitu kitakachosimama mbele yako. Haijalishi umesoma kiwango gani, haujasoma kabisa, wazazi, huna wazazi, huna msaada wa mtu, huna mtaji. Maisha hayategemei kile ulicho nacho. Maisha hayategemei fimbo ya Musa, haipo tena kwetu. Amen. Ni Musa aliulizwa una nini mkononi? Saa hii hatuulizwi nini unaye mkononi. Saa hii una nani ndani yako? Amen. Sema amen, amen. Sema amina, amina. Kikubwa ni ile Musa pia alikuwa na fimbo mkononi, lakini hakuijua ile fimbo ni nani. Kumbe ni Yesu. Kwa hiyo wewe sasa, Yesu hayuko kwenye eneo la material, yuko kwenye eneo la ndani. Amen. Lile eneo la urithi liko ndani, lile eneo la umiliki na utawala liko ndani. Sasa likipata mtu aliyefahamu, likatokeza katika ufahamu kwenda kwenye eneo la utendaji, kwenye eneo la maisha ya kila siku, naweza kukwambia hivi, mbinguni unaingia bila shaka yoyote. Amen. Mbinguni unaingia bila shaka yoyote ukielewa hilo eneo nitakalo kupeleka. Chochote unachokitaka hapa duniani sio jambo la kuomba. Halo? Hilo inasumbua watu, sio eneo la kuomba. Nikikupeleka hapo, nitakupeleka kimaandiko, nikikufikisha hapo hautakuwa kwenye eneo la kuomba. Hautakuwa kwenye eneo la kumtafuta Mungu akusaidie. Utakuwa kwenye eneo la umiliki na utawala ambao Mungu ameweka ndani yako. Na ukishafikia hapo, nilisema nafikiri kipindi kilichopita, ukishakuwa katika ufalme, hakuna mfalme anaenda kuomba pesa, kukopa pesa World Bank, IMF, hamna. Lakini ukiwa kwenye eneo la urais anayechaguliwa kwa kura, basi utafika mahali uchumi utayumba, utaomba. Lakini mfalme hajawahi kuomba. Tukifika kwenye hilo eneo lile nilikwambia, mstari ule wa 9 wa Petro ule sura ya 2, kwamba ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kitakatifu, watu wa miliki ya Mungu, nini nini, ufalme na ukuhani. Mkifika hapo, I can assure you, hello, sijui najisikiaje moyoni ninapoongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishawahi kusema imani kama punje ya haradali. Amen. Inayotupwa kwenye udongo kisha ikaota, kisha kawa mti mkubwa, ndege wa angani wakaja wakaweka viota. Wakaja watu wakakaa chini ya ule uvuli. Sasa hatuanzi kuwa mti kabisa, tunaanza kama mbegu. Maana yake tunaanza kama mtoto anapozaliwa, hawi mtoto mpaka amekuwa mbegu kwenye tumbo la mwanamke, akakomaa, akachipua, akazaliwa, akakomaa, akawa mtu mzima, tukaona baraka zake. Kwa hiyo ni eneo la maturity tunaloenda kwa kusikia, kwa kujifunza, kisha tunaingia kwenye ukomavu wa matunda tunayotakiwa kuyazalisha. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie kwenye hilo eneo, ila makosa ya sisi wa Kristo tunayapata maeneo machache ambayo hatuwezi kufika huko kwenye hilo eneo, kwa sababu tunamtaka Yesu au tunamfuata Yesu ili nipate kitu fulani. Unasikia lugha eh? Mkienda namna hiyo utafeli njiani, utaanguka na hautafikia destiny nzuri. Ukimtaka Yesu ili nifanikiwe, haleluya, ili niwe na maisha mazuri, utachemsha. Nitawapa mfano miwili mitatu ya kibibilia. Amen. Nichukue mfano upi wa kwanza? Okay, nianze na huu. Mtu mmoja, utajua kwamba Yesu, unaweza kufikiri Yesu hayuko fair. Akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, nitakufuata mahali popote uendapo. Ase, ingekuwa ni mimi ni pastor na mtu anaambia atanifuata, nitamkumbatia, nitampenda, nitamweka katika huduma yangu, nisitamwondoa, maana huyu bwana ameamua kunifuata. Amen. Kijana, ndege wa angani wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Yule jamaa aliposikia hivyo akarudi nyuma, akaondoka, akaenda zake. Kwa nini Yesu amemwambia hivyo? Na kwa nini yule mtu aliondoka alivyojibiwa?
Utagundua Yesu anajua moyo wa yule mtu, anakuja ili apate. Amen. Na Yesu akamwonyesha, mimi sina, nifuate hivi nilivyo, lakini hivyo unavyovitaka mimi sina vya kukupa. Na yule jamaa alipojua Yesu hana, akaachana naye akaondoka. Akawa mtu wa pili, tafadhali Bwana, naomba niruhusu nikamzike baba yangu. Yule anaomba ruhusa akazike, huyu anaomba ruhusa nikufate. Unaiona hiyo picha mbili tofauti? Huyu anaenda kuzika, Yesu anamwambia acha wafu wakazike wafu wenzao, wewe nifate. Hebu tuangalie tu sisi kama wanadamu, yupi alikuwa mzuri kwa Yesu hapa? Ni yule alimtaka Yesu nikufuate. Yaani mimi ningelimchagua huyu jamaa kwa haraka, nisingemtaka huyu anaye aniache aende kuzika, maana shughuli ya kuzika kwake ilikuwa ni muhimu, ni baba yake. Ndugu yangu, hakuna mtu asiyekwenda kuzika wa kwao. Yaani msiba ni kitu kikubwa, hasa kwenye jamii za kwetu za leo. Huwezi kufiwa na baba yako uache kwenda kumzika, haiwezekani, forever, haiwezekani. Kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kanisa, haiwezekani. Lakini Yesu hakuwa na maana yule mtu kwenda kuzika, anaenda mzika baba mzazi. Sawa sawa, lazima uwe na picha unayotakiwa uione. Na huyu jamaa anayesema nitakufuata hana maana ya kumfuata Yesu kwa sababu anampenda, anamfuata Yesu kwa sababu apate. Amen. Alipoonyeshwa sina, akaona haina faida kumfuata huyu ambaye hana. Amen. Huyu aliyetakiwa kwenda kuzika hakuwa na maana anaenda zika baba, lakini alikuwa na jambo la muhimu sana kutokea kwa wazazi aliloliona ni la muhimu kwanza alifanya. Ndio Yesu akaona achana na hayo ya upande wa wazazi ulipotokea, nifate mimi kwanza. Kumaanisha nini? Kuna maeneo ya wazazi wana majibu mkubwa sana, wamepanda vitu kwetu. Amen. Lakini vile vilivyopandwa kwa wazazi na wazazi katika maisha yetu, kama haviendani na Yesu, amen, havina faida hata siku moja. Ukiendelea kuvifuatilia utaenda zika na wao, utaenda zikwa na wao. Heri uviachilie. Kwa mfano, mila zingine naweza kuachilia hata kama ni nzuri kutoka kwa wazazi wetu. Haleluya, ni za kuachilia. Lakini Yesu anaonyesha umuhimu wa yeye kwanza kuliko desturi na mila tunazozirithi kutoka kwa wazazi. Tuachane nazo, tuachane na mafundisho yao, tuachane na elimu zao na mila za kwao, mambo mengine ya kwao. Siku moja nilitangaza pale kanisani Kisongo, akasema watu wote wanaotairi kimila siwataki hapa kanisani. Walikimbia wote, walikimbia wote. Wakasema sasa sisi tutajulikana kwamba ni mamurani watoto wetu vipi? Amen. Baada ya kufundisha tohara na lilivyokuwa la agano la kale, baada ya fundisho kuonyesha ilivyokuwa imepita kazi ya tohara kwa namna ya kimwili, ikaja kwa tohara ya Kristo, hawakuiona hiyo, walitaka ile ya kwao ambayo ina asili ya kwao. Wakaona ni heri kukumbatia ya wazazi wetu, wafu wakazike wafu wao. Na yeye naye akawa mmoja katika wafu, anaenda kuzika wafu. Lakini yule kijana hakuenda kuzika, alimfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna maeneo ya kiroho ya jinsi ambavyo tukimwendea Yesu tutajaa sana makanisani, lakini inawezekana hayuko na sisi. Sasa ikiwa hayuko na sisi, inanisikitisha sana. Kuna eneo ambalo liliniumiza na linazidi kunipa shida sana. Kitabu cha Mathayo 8, sijajua kwa nini hata hilo andiko limenijia sahihi. Naomba nilisome. Inawezekana hamtashika yote, hamtaweza kushika yote niliyofundisha hapa. Maana ninaona big picture, lakini maneno yangu nayoongea hayako kwenye hiyo big picture ambayo unatakiwa uishike. Lakini yuko anayeongea ndani yako. Amen. Ndiye anaye create hiyo picha, hiyo image ambayo hakuna mtu anayo, ni Mungu peke yake ndani yako anaye create hiyo hali ili ufike huko.
Amen. Kwa hiyo mimi ni kama mshika kamera huyu, anaishika kamera kuonyesha barabara na milima itakapochongwa. Wakati mpita njia haoni wewe unaona barabara kwenye mlima. Haoni wewe unaona barabara juu ya bahari. Amen. Jinsi gani utasimamisha nguzo ndani ya bahari au nje ya bahari huku na huku, barabara ikapita. Ukiniambia kuna barabara hapa nitakukatalia. Lakini mwenye picha ni yule mwenye kamera. Yule aliye ndani yako sasa ndio anaona, anakuonyesha urahisi. Huu mlima hauna shida. Wacha ubaki hapo, sisi tutachonga ndani ya huu mlima, barabara itatokea upande wa pili. Lakini mimi mpita njia naona nyie ni wenda wazimu. Huu mlima ulivyo mkubwa, mtapitishaje barabara? Haya maji yalivyo mengi, daraja gani mtajenga hapa? Lakini injinia akishika ile kamera hivi anaiona ng'ambo ya pili. Na mimi natamani niache mimi, ingia na huyu kamera, ingia ndani ya huyo Roho Mtakatifu akuonyeshe big picture ya yale ambayo tunayaona kwenye neno. Neno hili liwe kamera ya kuonyesha huko huko pazuri zaidi katika Kristo. Sema amen, amen. Hii sura ya 8 inaniumizaga, nasemaga inaniumiza, lakini nikiangalia ina ukweli. Anasema kwenye mstari wa 5, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia. Look here, akida sio Mkristo huyu, sio mlokole, au niseme hivi, hakuwa Myahudi. Kwa lugha nyingine, sio Myahudi. Kwa hiyo alikuwa Yesu ana tabia kuongea na Wayahudi, lakini sasa akida mmoja mataifa akamjia, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Hitaji hili ni kubwa kuliko kawaida. Amen. Kwa nini? Kupooza, amelala kitandani, hawezi, anaumwa sana. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaambiwa, akamsihi akamwambia, Bwana amelala. Yesu akamjibu akamwambia, nitakuja nimponye. Sasa nataka uone big picture ya huyu mataifa. Amen. Mataifa. Anamwambia hivi, nitakuja nimponye. Imagine Basil. Wewe jibu kama hilo ungelionaje? Kila mmoja kwa namna anavyomjua Yesu. Amen. Kila mmoja akisikia anaambiwa na Yesu, wala sio Yesu mwenyewe, I'll come, nitakuja. Unajua inaweza kawa ni neno zuri sana, lakini ukweli hili neno sio zuri hata kidogo. Hello? Kwa nini nasema sio zuri? Amen. Kwa sababu Yesu ndiye aliyehaidiwa na Baba, atamtuma, atazaliwa Mwokozi. Amen. Sasa ameshamtuma, kwa maana jinsi Mungu alimpenda ulimwengu akamtoa mwanae, ameshamtoa. Huyo hapa. The Savior is here, the healer is here, my provider is here, mtenda miujiza huyo hapa. Sasa kama amekwisha kuja, na ananiambia atakuja, si unaona kuna tatizo hapa? Sasa tatizo liko hapa, mtazamo gani nilionao ninapomtafuta Yesu na kumpata, amen, na kumsikia, alafu ninaondokaje mbele yake? Hapo ndipo pana tatizo, ndio ulokole unapofeli hapo. Mnanisikiza hii lugha eh? Okay. Nafikiri labda hujanielewa vizuri. Haleluya. Jamani, Yesu alikuja for purpose. Amalize kusudi la Mungu, aondoke. Na kusudi la Mungu, mnielewe vizuri, msipoelewa hii methods, hamtaelewa Biblia forever. Itakuwa ni ngumu, itakuwa ni kitendawili, itakuwa ni mithali kwako. Kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu yamefichwa, mapenzi ya Mungu yamefichwa kwenye Agano la Kale. Halo? Kwa hiyo mambo yote ya Agano la Kale yalikuwa lazima Mungu ayatimize, ayafanye. Lakini as God in the spirit hawezi kukuokoa wewe.
Hawezi. Lazima awe mwili. Tunaelewana mpaka hapo? Ili akipatikana yeye mwili, neno awe mwili, apatikane, awepo mwilini, awe kama wewe na mimi, tayari atakuwa sasa amekuja kwenye jukumu la kutimiza aliyoahidi. Lugha yangu inaeleweka mpaka hapo? Wangapi wananielewa hii lugha? Ni rahisi eh? Okay. Akishakuwa mwili ndiye yeye anaweza ingia kwenye dhiki ulionayo, kwenye mapigo yako, kwenye njaa yako, kwenye umaskini wako, kwenye magonjwa yako, kwenye kukataliwa, kwenye huzuni yako. Alafu akaingia kwenye hiyo hali, apite nayo mpaka afe nayo kwa ajili yako. Sawa sawa? Sasa ameshakuja. Okay, he's my savior, he's here. He's my healer, he's here. Mponyaji huyu hapa. Na anakuambia hivi, nitakuja nimponye. Utarespondi vipi? Utamwambia haleluya, asante Yesu. Mgonjwa yuko nyumbani, anaumwa sana, atakuja lini? Hujui. Sasa huyu bwana akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana tafadhali, mimi sistahili wewe uingie kwenye dari ya nyumba yangu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ni mataifa. Kiyahudi haiwezekani. Alikuwa anajua hiyo. Amen. Lakini alikuwa anajua zaidi ya hiyo. Alikuwa anajua zaidi ya physical body, anamjua yeye ni neno. Akamwambia sema neno tu. Haleluya. Hilo neno liko wapi? Old Testament. Atalituma neno lake na kuwatoa katika maangamizo yao. Sasa neno limekuja, limekuwa mwili. Akamjua huyu ndio neno, huyu ndio Mungu. Ukisema mgonjwa kule atapona. Physical body, sheria bado huko kwenye sheria ya Yesu. Wewe umezaliwa chini ya sheria, umezaliwa ili umkomboe aliye chini ya sheria. Kwa hiyo nguvu ya sheria ulioiweka kwa Musa inakufunga wewe kwenda kwa mataifa, ukalala, kaingia, ukakaa kwake, ukala kwake. Kwa hiyo haruhusiwi kwa sheria ya Torati ya Musa. Haleluya. Maana ameshakuwa mwili, lakini kwa sababu ni roho, yeye ni neno, analitakiwa lile neno liondoke kwenye mwili liende nyumbani. Yule bwana akawa more spiritually kuliko kimwili. Hili kama mnanielewa kidogo. Huyu mataifa akawa yuko rohoni kuliko mlokole yuko mwilini. Anayetaka aone pesa kwanza ndio aseme nimebarikiwa. Halo? Anayetaka ajenge nyumba kwanza aseme Mungu amenibariki. Ukimwona Mkristo namna hiyo ni fake 100%. Mungu akubariki kwa sababu umejenga nyumba. Mungu hajakubariki kwa sababu unaye pesa mkononi, sio kweli. Fedha na mali na vitu vya dunia hii makalasinga wanayo. Na wana zaidi ya walokole. Watakuwa wameandikiwa kwamba wamebarikiwa wao. Sio kweli. Amen. Kwa hiyo Yesu wa material usimfuate, utapotea. Nenda spiritually kwanza, urithi kilicho ndani ya roho. Hivi vya mwilini vitakufuata tu. Biblia inasema na haya yote mtazidishiwa. Haviko kwenye maombi, viko kwenye eneo la kupata ufalme na haya yote. Sasa mkienda kwanza kwenye vitu ndio muende kumtaka Yesu baadaye. Ndio Yesu alimwambia yule tajiri, Bwana nifanye nini nipate kurithi ufalme wa Mungu? Akamwambia, unataka kupata uzima milele? Uza vyote, wape maskini, kisha njoo unifuate. Yule bwana aliangalia hivi akasema, hiyo imani kwanza sijaielewa. Akaachana na Yesu akaondoka zake. Yesu akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, ni vigumu kwa tajiri kuona ufalme wa Mungu kuliko ngamia kupita katika tundu la sindano. Wanafunzi wa Yesu akamwambia, lakini Bwana itakuwaje basi? Maana sisi tumeacha vyote tukakufuata. Akamwambia, hakuna aliyemwacha baba yake au mama yake au mali yake vitu kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili asipewe hapa mara 100. Kwa hiyo the first prayer unayotakiwa ufanye ni kuondoa mafundisho ya zama za kale. Mapokeo weka pembeni. Pesa na mali kwanza weka pembeni. Mali na utajiri achana navyo. Nataka mke mzuri, acha kwanza, mpate yeye kwanza.
Amen. Haleluya. Usisukumwe na hitaji kwenda kwa Yesu, sukumwa na uwepo wake, mpate yeye kuliko vitu unavyovitaka. Hapo utakuwa umempata Yesu. Sasa huyu bwana hakuenda kwa Yesu ampate Yesu nyumbani kwake, physical body. Akamtaka Yesu neno. Akalitaka neno liende nyumbani, hata kama yeye yuko hapa, lakini kule nyumbani liko neno linafanya miujiza, liko neno linaponya, liko neno linafungua, liko neno linaokoa, liko kila kitu kule nyumbani. Wakikuangalia hapa wanakuona hauna kitu, lakini kumbe nyumbani kule neno limeshaenda kwenye eneo la kazi. Ukimpata Yesu aina ile, ukipata ufahamu huo, hii dunia ni laini sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefeli sisi Wakristo ni hapa kwenye mtazamo wa huyu bwana. Akamwambia Yesu hivi, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari na mtumwa wangu fanya hivyo ufanya. Yesu aliposikia hayo, sikiza hii lugha, tunamsema anaye sio mwanadamu huyu anayesikia hayo, tunamsema Mungu naye neno akawa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huyo neno ambaye ni Yesu, ambaye ni Mungu, akasikia hayo. Anasema na Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Na Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Akawaambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami ninawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, na wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu. Basi katika ufalme wa mbinguni. Chukua hiyo. Wataketi katika nini? Ufalme. Usiondoke hapo, usiende mbinguni kwanza, achana na mbinguni kwanza. Yesu anamchukulia Ibrahimu, anamchukulia Isaka na Yakobo, sio waliokufa alafu wakakaa mbinguni saizi au wamekaa sio paradiso wanaosubiri na sisi wengine tuondoke tutakutana nao. Anawazungumza walioko katika imani pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo walivyoamini. Si unanielewa hii lugha? Hawazungumzii walio hawapo tena watakaa kwenye ufalme wa mbinguni. Sio kama niliwaambia siku ile hapa. Kwenye ile eneo la pazia la patakatifu pa patakatifu ndio ufalme wa mbinguni. Kwenye ile mahali patakatifu ni ufalme wa Mungu. Nje huku ya pazia ndio pale makabila 12 wanafanya hivi kusota, kutafuta, kupata vita, majaribu, mapambano, tunashindana, nguvu za giza, lakini ukishaingia ndani ya ufalme wa Mungu hakuna mtu anaweza ingia pale ndani. Ukipeta fursa ukapata kura ikakuangukia, ukaingia patakatifu patakatifu, manake wewe umetiwa mafuta, ni kuhani mkuu, unaruhusiwa kuingia wewe peke yako. Hiyo hali ilikuwa agano la kale. Ilipofika agano jipya ikapigwa kofi, ikaondolewa kwa unabii kwamba sasa utakuja wakati nitamwaga roho wangu juu ya wote wenye mwili, na kila huyo atakayekuwa mwanamume mwanamke atapata hiyo nafasi, yale mafuta ambayo kuhani alikuwa anamwagiwa vinara saba, alafu ndio anapita kwenye ile pazia peke yake, wengine wapite. Sasa hapo ndipo anaposema Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Kule ndani mahali ndio kuna sanduku la agano, kuna zile amri, kuna zile fimbo ya Harun, kuna ile mana na kuna wale kerubi. Mahali ambapo hamna mtu anaweza ingia, lakini kwenye agano jipya ikaondolewa lile lilikuwa la kutuzuia. Leo kuna wanawake wataingia wamejazwa Roho Mtakatifu, kuna vijana wanaingia wamejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio mtu mmoja tena, very special, ni yoyote atakayeamini na Roho akamwagwa juu yake, lile pazia limefunguliwa, sasa anaruhusiwa kuingia. Akaila ile mana, akaingia mle ndani, akachukua ile fimbo ya Harun iliyochipuka, yani maana yake Kristo aliyefufuka, akaingia kule ndani, lile agano liko kule ndani, akalichukua, akatoka nje, akawaambia watu hakuna vita, akawaambia watu hakuna njaa, akawaambia watu hakuna laana, akawaambia watu hakuna magonjwa. Nimeingia patakatifu, nimelikuta agano na Mungu ameniambia hakuna adui atakayesimama mbele yako. Tukifika kwenye ile eneo, ngoja niwaambie kwa nini Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa nini wasitajwe akina Musa hapo?
Kwa sababu kina Musa walikuwa kwenye sheria, waliondoka kwenye agano la Ibrahimu, Isaka na Yakobo, waliondoka kwenye eneo la imani wakaingia kwenye eneo la sheria. Kwa hiyo hawawezi kutamkwa hapo. Haleluya. Sasa hivi huruhusiwi kwenda kuombewa, nenda wewe. Hamtanielewa hiyo. Halo? Ngoja nimsome hapa hiyo. Anasema hivi, sikiliza hii lugha. Ndio nawaambia inanipa shida na inaniumiza sana sana. Iko hivi, sikiliza hii lugha Yesu anayoongea hapa. Ami nawaambieni kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi. Sema niko hapo. Sema na mimi niko hapo. Nao wataketi pamoja na Ibrahimu. Sema niko hapo. Neno kuketi, neno kuketi ni kustarehe. Biblia inasema Mungu akakaa, Yesu amekaa mkono wa kuume. Ni kufanya nini? Ni kupumzika. Ni kutokupata nini? Mahangaiko. Haleluya. Haleluya. Ukitaka kusoma hayo neno angalia kwenye vitabu vya Agano la Kale, lakini anafafanua zaidi Paulo au mtume nani aliandika vile kitabu cha Ibrania, na hisi ni Paulo, kwenye vitabu vya Ibrania. Utakuta kila shughuli kuhani alikuwa anafanya zamani hana kiti cha kukaa. Kuhani yoyote hana kiti. Kwa sababu ile kazi ilikuwa haina mwisho. Kwa hiyo hana muda wa kupumzika. Lakini alipokuja Yesu aliye kuhani mkuu kuliko, ambaye si kwa mfano wa Harun ambao ukuhani ulitokea kwao, bali kwa mfano wa Melkizedeki. Amen. Yeye amekaa alipomaliza kazi. Tunaelewana mpaka hapo? Sasa na hapa tunaona ukuhani wa Harun umeondoka, umekuja wa Kristo, ambayo sisi na mimi na wewe tumeingia kwenye huo ukuhani. Amen. Maana nyinyi mmekuwa makuhani wa kifalme. Sasa kwenye huo ukuhani Kristo ameshamaliza kazi. Na Yesu anasema hivi, kwa hiyo kazi kumalizika, amen nawaambieni, watatoka watu Uchagani, watatoka watu kwa Wamasai, mashariki na magharibi, wataketi. Hiyo lugha inaeleweka, eh? Wataketi, maana yake hawatakuwa na mizunguko ya kabila ya Harun, hawatakuwa na mizunguko ya kabila ya Walawi wa zamani, watakuwa kwenye eneo lenye ufalme, wataketi. Ile kuketi maana yake not to fight. Huruhusiwi kupigana. Unapigana na nani? Oh yeah. Sieleweki. Okay. Nyinyi ni vijana, amina. Mimi naambia kitu mkielewa, it's so beautiful. Hey. Jesus. Okay. Wataketi, msema nimeketi pamoja na Ibrahimu katika ufalme wa Mungu. Nitakupeleka kwenye ufalme wa mbinguni. Nitawapeleka huko. Nina maandiko ya kwamba mko huko. Nina maandiko, si mpaka mfufuliwe, mko ndani. Mumeketi. Haleluya. Okay. Anasema mstari wa 12, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje. Hapo ndo nasema hii ni balaa nyingine. Bali wana wa ufalme watatupwa wapi? Katika giza la nje. Ndiko kutakakukua kilio na kusaga meno. Sio jehanamu hapa. Hii sio jehanamu. Hii ni duniani hapa. Utabaki ndani ya ufalme kama mwana wa ufalme humu kanisani, lakini utatupwa huko nje. Ukienda kwenye Agano Ufunuo anasema huko nje kuna wachawi, huko nje kuna mbwa. Halo? Tunaelewana mpaka hapo? Msoto wa wale wanaosota kule nje utasoteshwa na wao. Mapigo yanayopigwa kule nje na wewe utapigwa na wao. Hii lugha si kama inaeleweka. Hii si jehanamu. Mungu atusaidie. Yaani maana yake kwenye msosi upeleke mdomoni, hakika utafanya hivi. Huko ndiko kuna kilio na kusaga meno. Na ndio maana sishangazi kuona Mkristo anahangaika kumtafuta Mungu ambariki, yuko kwenye msoto kule nje. Maana hajampata Mungu. Maana hajabarikiwa. It's too difficult. Hii ni ngumu kumeza. Kazi kweli kweli. Naomba hivi, fanya uwezavyo. Najua na rekodi na inawezekana na pia kwenye hii kamera. Jitahidi. Haya mambo huwezi kumeza kwa wakati mmoja.
Mungu amenipa neema hii, ichukue. I'm telling the truth. Mimi nasemaga hivi, hatuchukuagi siku 365 ikapita bila haya ninayesema, ukiyajua bila kutokea. Haizidi. Maana yake kama hujaolewa lazima uolewe, upate mimba, uzae mtoto. Haizidi siku 365. Kuna mambo ya kwa sababu ya nature lazima yaende kwenye saa, siku, majira. Lakini yanaanzia wapi haya mambo? Yanaanzia kwenye waraka wa pili wa Korinto sura ya 6 mstari wa 2, kwa sababu anasema hivi, wakati uliokubaliwa ni sasa. Ikifika kwenye hilo eneo unasikia hivi, haya mambo yameshaingia tayari kwenye eneo lako la kiroho, na wewe kuamini sasa na kuyaona yanatokea bila kustruggle. Haleluya. Lugha yangu inaeleweka hii? Sema amina basi kama unaelewa. Najua naongea kwenye level, lakini kwa sababu mna kitu kimoja ambacho Mungu amewapa ninyi kama vijana. Anasema hivi, mna nguvu. Tena mmemshinda yule mwovu. Yaani mko kwenye eneo wazee hawana, bali ninyi vijana mna nguvu, tena mmemshinda yule mwovu. Haleluya. Kwa hilo eneo nguvu sio tu kunena kwa lugha, sio nguvu za kwenda kuchimba mgodi Mererani, ni nguvu za kuweza kuconceive mambo mengine hawawezi wakayapokea, ambayo yatawapelekea kwenda kuyaona yakitokea. Haleluya. Sema amen, amen. Sasa nataka nikuone umekaa. Yes. Wewe haujatupwa nje. Wana wa ufalme watatupwa nje katika giza. Kwenye giza kutafsiri maana yake katika eneo lisilo lenye vitu lakini uvioni. Si kama hii lugha inaeleweka. Amen. Tukikutana usiku wa manane ndani ya hii nyumba, amen, taa zimezimwa, kanisa limeingia hapa, watu wamekaa humo ndani, afu zimwa taa zote, kuna taa kabisa hata moja. Alafu uambiwe mtafute mke wako katikati kwenye hilo giza, hutamuona. Utashika mke wa mtu. Kilicho cha kwako hautakiona, lakini kiwashwa tu utashindwa kuelewa, kumbe mke wangu yuko hapa karibu, lakini nimeenda kumtafuta nyuma kwenye vitu kule, kumbe yuko hapa. Sasa watatupwa kwenye giza. Baraka zako ziko na wewe, lakini hauzioni. Furaha yako, maisha yako, hatima ya kesho unayo, lakini kwenye giza huwezi ukaona. Ndio maana anaambiwa katika Israeli sijaona imani iliyo kubwa kama hii kwa yoyote. Haleluya. Naeleweka mpaka paka? Lakini nataka nimalizie hapo. Bali wana wa ufalme watatupwa. Sema pamoja na mimi, sitatupwa. Sema amen, amen. Mstari wa 13, naye Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako. Neno iwe, IWE, powerful sana. Very powerful. Chukulia kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Naye Roho wa Bwana akashuka juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru hapa, iwe kwako. Ile neno iwe, uumbaji umekuwa mkubwa zaidi ya uponyaji wa yule mtu. Ni uumbaji everything. Nuru ikishatokea, hakuna kilicho cha kwako usichokiona. Ukikosa ile nuru, hakuna. Iwe ikaanza na nuru. Ikishakuwa nuru, hauko gizani. Ikishakuwa ndani ya Kristo, hauko gizani. Sema amen, amen. Hallelujah. Hii life ni nzuri, hii maisha hii. Anasema iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile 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 ile, hakuna shida. Saa ile ile yuko hapa, jamaa kule anadunda. Sasa hili ndilo tatizo naliona. Bado tunamtafuta Mungu atubariki. That's a big mistake. Hayupo magotini, hayupo mlimani, yuko kwenye neno. Hakuna mahali pengine.
Sema neno tu. Petro alimwambia Yesu, kwa neno lako tashusha wavu. Yuko kwenye neno. Sema amen, amen. Sema na mimi amen. Sasa je, mimi na wewe tumekaa kwenye huo ufalme? Tumeingia? Haleluya. Hilo ndio jibu, ni swali tutakaloliuliza ili tutafute majibu yake. Amen. Wakolosai 1 anasema hivi. Nianze mstari wa 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru, katika ufahamu. Jamani, nuru sio hii katika maandiko, alafu Roho Mtakatifu akawasha ile taa, kile kilichoko ndani ya neno ukakipata. Amen. Ndio mkastahilishwa kupokea uwezo na nguvu kwa kadiri ya utukufu ambao tumeupata katika Kristo, tukimshukuru Mungu kwa sababu ya ule urithi ambao tumeupata katika nuru. Naye mstari wa 13 ni muhimu, alituokoa katika nguvu za giza. Sema amen, amen. Hebu sema nimeokolewa. Anasema namba 2, akatuhamisha. Sema nimehamishwa. Hiyo namba 2. Namba 3, akatuingiza katika ufalme. Sio atatuingiza. Okay? Sio kwamba tutaingia. Ukishaingia, ukiwa umeshaingia ndani ya ufalme, umekombolewa kutoka katika nguvu za giza. Haleluya. Sema nimekombolewa. Kanisa, mnanielewa hiyo lugha eh? Sio mimi naongea, ni Biblia inasema mlikombolewa. Sisi hapa tulipo we are born again. Nilikwambia hivi, hakuna cheo tukifika mbinguni, hakuna mimi ni mtume, mimi ni nabii. Haleluya. Na mimi nataka Mungu akupe neno. Amen. Pate neno, sio mbegu sadaka. Sema amen, amen. Upate neno. Na neno ndio mbegu Yesu alisema, ambayo kwenye hiyo utaenda kuikutanisha na udongo ulio moyo mzuri, utazaa 30, 60 hata 100. Ukikosa hilo neno ndani ya moyo wako, uko gizani, utatupwa huko mahali ambapo kuna kilio na kusaga meno. Utajiombea, utajipaka mafuta, usiku utalala. Yule jamaa anakuja usiku atakukalia kitandani. Utaamka asubuhi, umejiombea, umejipaka mafuta, umefunga na kuomba, tajiri atakufukuza kazi. Na utarudi utamuuliza Mungu kwa nini, utalia sana, lakini Mungu hata kujibu, maana anataka urudi kwenye neno. Sijui kama hii lugha yangu mnanielewa. Wangapi wananielewa? Haya, twende tumalizie.